Sema amina. Mwingine anasema, Waluguru amjaenda kwenye mizimu ya kwenu huko. Tumeokoka, tunampenda Yesu. Mazimu ya majoka joka tumeyaacha. Sema amina. Hey, kwa nini uishi na nyoka? Kwa nini usiishi na furaha ya Kristo? Sema amina. Kwa nini ukumbatie mizimu ya kwenu na kati Yesu anajibu? Sema amina. Mungu anatakiwa abadilishe historia yako. Kama Kiebrania au kama kiroho tuliookoka, tunaofuatia kanuni ya Mungu, siku ya Jumapili tunasema ni siku ya nani? Ya Bwana, si ndio? Na leo ni Jumapili ya kwanza ya mwaka, sachana na mwezi. Jumapili ya kwanza ya mwaka 2026. Sema amen. Na Jumapili ya leo Mungu alinipa sauti kwamba ni Jumapili ya kuthibitishwa. Kwa nini kuthibitishwa? Mwambie jirani yako, kwa nini kuthibitishwa? Mwambie jirani yako, kwa nini kuthibitishwa? Mpendwa katika Kristo, hakuna kitu chochote kinachosimama kwenda level fulani bila kuthibitishwa. Akipo. Sema amina. Kama kitu chochote kiwe kibali cha kwenda, lazima upate authorize. Yaani imeauthorize, mtu anaruhusiwa kwenda wapi? Sehemu fulani. Nani wenye passport? Ambaye ana passport. Mwenye passport ya kusafiria. Kwamba ukisema so passport ya kukatwa. Bwana Yesu asifiwe. So passport size, passport. Baba ni mzee wa Sauzi, sawa. Nyosha mwingine mwenye passport. Binti yangu sawa. Kule sawa. Passport. Ukifika boda, sema boda. Yaani boda yoyote, ukitaka kuingia nchi yoyote kihalali, unafika boda. Pale boda kuna kitengo cha uhamiaji, kuna kitengo cha TRA. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika pale, kama umelipia TRA wanaicheki, sema amen. Wana authorize kwamba kila kitu kiko sawa, si ndio? Na kabla hujafika kule uhamiaji lazima wajue unatoka mahali fulani kwenda mahali fulani, lazima wakuthibitishe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo yalivyo. Kama unavyoona mambo ya kidunia yanavyokwenda, ndivyo mambo ya kiroho yalivyo. Huwezi kusema unakwenda kufanya biashara kabla ile biashara haijathibitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na duka la madawa au ukiwa una import vitu vya matibabu, Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Katika vifaa kuna dawa kama dawa, lakini kuna vifaa tiba. Bwana Yesu asifiwe. Sindano, gloves, siswi nini nini na nini, mambo ya declaration inaitwa vifaa nini? Tiba vinaletwa pale. Lakini vile vifaa vinavyokuja lazima kuna watu walivyovithibitisha kule. TBS lazima athibitishe. Sema amina. Kama ni mambo ya madawa, sasa hivi mnaita si TMDA, sijui walikuwa TFDA, lazima wafanyaje? Wathibitishe. Bwana Yesu asifiwe. Kama zile dawa ni za milipuko, lazima kuna watu wanaitwa atomic wathibitishe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitengo vya kuthibitisha. Je, unataka ufanikiwe? Ni nani aliyethibitisha mafanikio yako? Nani aliyethibitisha wa wewe kufanikiwa? Maana yake wao unapambana ufanikiwe, lakini adui alishaangalia njia zako zote kwamba unaingilia hapa, unatokea hapa. Kashatafuta uzibe, kaeka muhuri wa hold, huwezi kutoka. Lazima usimame pale mpaka uje kufanyiwa verification kwanza, ukaguliwe, wakuone uko kihalali au hauko kihalali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo watake wasitake, kuna muhuri kutoka mbingu ya saba unakwenda kutia muhuri kwenye maisha yako. Wakubali wakatae, lazima usonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Mwambie jirani yako leo ninathibitishwa. Mwambie jirani yako leo ninathibitishwa. Mwambie ninathibitishwa. Kwa hiyo naomba uelewe, huwezi kwenda mahali bila kuthibitishwa. Leo ni Jumapili ya kwanza ya mwaka huu. Kwa nini usithibitishwe?
Wengine hawajaja kwa sababu wanazoea. Mimi nikasema this year, yani ni maisha yangu ni ya tofauti, ibada za kitofauti. Sema amina. Utashangaa tunakuja Jumapili ni ibada ni kuabudu na kusifu nyumbani. Unakuja kushangaa siku hiyo inakuja ni upako wa unabii nyumbani. Haujanielewa? Wewe hujaelewa, maisha yanabadilika. Tuanze na nani? Na Bwana. Leo Bwana akuthibitishe. Ninaapa kwa Mungu wangu, Bwana atakuthibitisha. Na utathibitika hapo hapo ulipo. Na ukiona kuna jimbo lilikuwa linakusumbua, Mungu amekutendea hapo ulipo. Simama, mwambie Bwana amenitendea hapa nilipo. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Manake ni wakati mwingine, nyakati zingine na upako mwingine. Sasa sinaga upako wa kuzurura. Mimi nitakupiga hapo hapo ulipo. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Soma binti yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kusoma Torati 18 mstari wa 15.
Yes.
Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi.
Bwana ndugu wako, Bwana Mungu wako atakuondoshea nabii miongoni. Wewe unamtaka nabii atoke wapi? Unamtaka nabii atoke wapi? Miongoni mwenu humo humo. Hakuna nabii anatoka mbinguni, acha ujinga. Katika hilo hilo taifa kuna nabii atatoka hapo. Na huyo kuna majukumu atapewa kwa ajili ya maisha yako.
Msikilizeni yeye,
Msikilizeni yeye atakachokiongea, kwa sababu amepewa kinywa cha kudhihirisha, amepewa kinywa cha kuthibitisha, amepewa kinywa cha kuauthorize jambo litokee.
kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu
Kama ulivyomuomba Bwana Mungu wako katika nchi ya Horebu
siku ya kusanyiko,
siku ya kusanyiko. Maana kusanyiko ni lipi? Hili hapa, si tupo kwenye kusanyiko? Sema amina. Tupo kwenye kusanyiko, na hapa ndio tunamwambia Mungu, ninaomba nipate sauti ya kinabii nikaanze na maisha, na Bwana kwenye maisha yangu. Na Bwana aweze akakupa sauti ya kinabii ya kwanza pasina kumtuma nabii. Ndio maana ninakwambia, ninawaletea nabii miongoni mwenu, lolote atakalosema lithibitisheni, kwa sababu yeye ndiye mnahitajika kumwamini. Na mimi nimetumwa na Bwana kwa majira haya, nimetumwa kwa nyakati hii. Mwanangu, siangalie chochote, bali lisikilize neno la Bwana litokalo mbinguni, linatoka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu, kikabadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
ukisema, nisisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu,
Ukisema, maana yake nikisikia sauti ya Bwana nitakufa, bali nisisikie tena sauti ya Bwana, bali nisikie sauti ya uongozi kupitia mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana, nitasimama.
wala nisiuone tena moto huu mkubwa,
Wala huu moto niliyouona nisiuone tena, bali nabii yeye ndo auone. Yeye auone, akishaona atapambana naye, lakini mimi nahitaji majibu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu ana watumishi wachache. Watumishi sisi bado ni wachache sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anaachilia roho yake ndani ya vijana ili wafanye kazi yake kubwa sana. Sasa hivi nikwambie, naongea na nyakati. Kuna injili za wazazi wetu zinaendelea kutoweka. Injili za sasa hivi sio za kutishana, za kuambiana ukweli. Injili ya sasa hivi sio ya kukutisha, ni ya kukuambia nini? Ukweli. Ndio injili iliyosimama. Kwa sababu injili ya kuogopesha utasema kumbe Mungu anaogopesha namna hii, hutomfuata Mungu. Kama mganga anaogopesha na Mungu anaogopesha, basi. Lakini sauti ya upole, nikisikia sauti ya upole ikiniambia mwanangu usiogope, usiogope. Wanakuwa wameimba. Hiyo ndio sauti ya Mungu ya upole, ya unyenyekevu, inakuvuta. Unasema hii sauti ya nini? Nasikia sauti ya malaika. Hii inaniambia niachane na haya mambo. Nahitaji kwenda kwa mganga, sauti inaniambia mwanangu usiende. Liko jambo jipya linakwenda kutokea ndani yako. Haujanielewa. Kuna watu wamekata tamaa, lakini inakuja sauti ya Bwana inakwambia usikate tamaa. Amen. Amen.
nisije nikafa.
Nisije nikafa.
Bwana akanambia,
Bwana akanambia,
wametenda vyema kusema walivyosema.
wametenda vyema kusema walivyosema,
Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe.
kwa sababu walihitaji nabii, na mimi nitawaletea nabii ambaye anayejua maisha yao. Usimsubiri prophet atoka UK, Uingereza, America, si aje, anajua maisha ya Kiafrika. Anajua kama kuna waganga huko wanazingua. Wanajua kama kuna mizimu huko Mbeya, mizimu Morogoro, mizimu Iringa, mizimu Mwanza, mizimu Dodoma, mizimu Kusini huko. Wanajua. Wakija hapa na kupiga injili, pokea jina la Yesu, funguliwa, ubarikiwe, wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ngoma za kupambana kuingoa, lazima uletewe nabii anayejua shida ya hapa Afrika, shida ya ukoo wako ni nini. Huyo nabii Bwana lazima kuondokee katikati yenu. Na mimi nimetumwa, mimi ni mtoto wa Kitanzania, nimetumwa kwa kizazi hiki na majira haya na taifa hili, lazima wakutapike. Sio kusubiria, kusubiria ni nani? Mimi nikienda Uingereza nitaanza kusema majini ya kwenu inakusumbua, mizimu ya kwenu inakusumbua. Nakuja nawapelekea injili kama alivyotetea sisi. Amen. Pokea neema ya Kristo. Yesu anakupenda. Acha dhambi uende mbinguni, Yesu anakupenda. Unavyoniona mimi nilikuwa mwembamba, leo niko mnene, Yesu amenipenda. Haleluya, haleluya. Alafu tunapewa neema ya deliverance. Neema ya deliverance ni simple sana. Sema amina. Ya deliverance ni simple sana. Akifika pale anachia neema ya deliverance. Ah we. Yule nabii yule wa nje kiboko. Kiboko. Mzazi mwema huacha urithi kwa watoto wa watoto wao. Ndio maana urithi hadi kwenye maisha ya sasa hivi urithi unachukuliwa kwa babu, sio kwa babako. Sema amina. Mimi upako ninaotoa hapa bado sijautumia wa kwangu, huu mnatumia wa baba yake baba yangu. Sema amina. Na mimi nikiutumia wa kwangu hapa tutakimbiana. Haleluya. Au nitumie wa kwangu. Ukitumika wa kwangu hapa kila mtu anaacha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakwambia kumbe tulioambiwa ni ya kweli. Haturudi tena. Tunaondoka. Sema amina. Sema amina. Watu wanashindwa kuelewa ila upako ni hatari. Unaposikia upako usibebe jina zito, maana upako ni nguvu ya kimungu. Sema amina. Nguvu isiyoonekana, au kwa Kiswahili fasaha tuseme mafuta ya rohoni. Ukiwa na nguvu hakuna anayekugusa. Sema amina. Ndio maana nakwambia wote waliofanya kazi walithibitishwa. Gideon hakufanya yale bila kuthibitishwa na Roho Mtakatifu, yule malaika aliyemtokea. Kamwambia, nadhihirisha mimi ni malaika nimetumwa, nakwambia wewe ndio uliyepewa mamlaka ya kuvunja madhabahu ya baba yako, lakini kabla hujaivunja nakupa maagizo, fanya hiki na hiki, dondosha ile ngome ya baba yako. Watu walikuwa wanaabudia miungu ya bahari, angusha. Baada ya hapo mjengee Mungu madhabahu. Lakini hakufanya kabla ya tamko. Baada ya tamko ndio kafanya. Umefanya biashara kabla baba yako akiroho sijakupa mamlaka ya kufanya hiyo biashara. Unaweza ukafanya biashara ikakufa. Unaenda hospitali kufanya operation, niulize kwanza, nikuwekee mkono kama operation ni ya kawaida, ukafanya operation ukirudi uwe mzima. Sio unaenda kufanya operation bila kuniambia. Lishatokea kutokea ndio unakuja kuniambia. Vipi? Sema amina. Subiri kwanza, Mungu afanye utafiti wake, athibitishe uzima wako kwanza. Akishamaliza kuthibitisha na kuruhusu, pe Yesu makofi na vigelegele. Hello, hello, hello. Sema amen. Sema amen. Huu ni uthibitisho. Huu ni uthibitisho. Mathayo 3. Tembea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kusoma Mathayo 3, naenda kusoma Mathayo sura ya 3 mstari wa 13.
Yes.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe.
Wakati huo Yesu akatoka. Alipotoka mpaka mto Yordan alipokuwa Yohana Mbatizaji. Na huyu Yohana na yeye ni ndugu, mtoto wa mama mkubwa, mtoto wa mama mdogo. Sijui kama unanielewa. Ni ndugu.
Yaani ingekuwa watu wa sasa hivi wanakuambia wewe ni ndugu yake, wanajuana, wamepanga mipango wale. Walokole wa siku hizi. Sema amina. Akatoka alipo akaenda mpaka Yordan alipo Yohana Mbatizaji ili Yesu abatizwe, kwa sababu wakati wa kuthibitishwa ulishafika. Hapa sikubatizi kwa maji, hapa ninakuthibitisha kwa Roho Bwana, ili huyo Roho afanye kazi ndani yako, ili huyo Roho atende kazi ndani yako, ili huyo Roho abadilishe maisha yako.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
Lakini Yohana alipomwona Yesu alimzuia, akasema,
mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
akamwambia, mimi hapa sina mamlaka ya kukubatiza wewe, mimi mwenyewe ninasubiri wewe ndio unibatize mimi. Sema amen. Lakini Yesu alijua wewe ulizaliwa kwa sababu ya kunibatiza mimi. Tulia hapo hapo na kiherehere chako. Sema amina. Subiri hapo hapo nibatize. Wewe Yohana unataka kuniharibia miujiza yangu. Fanya haraka. Kuna mtoto anapitishwa na mama yake muda sio mrefu anakufa. Sema amina. Atakufa. Nibatize haraka hapa nipande zangu mlimani. Nikishuka mlimani yule mtoto akafufuke. Hujaelewa ninaongea mambo ya rohoni hapa. Naongea mambo ya rohoni hapa.
nawe waja kwangu?
Yes.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
kubali hivi sasa,
kubali hivi sasa. Sio kesho. Sio kesho. Yaani wewe nimekuja kwako kukubali hivi sasa. Mimi ukiniambia baba nakuja uniombee, alafu nikukatalie, niambie baba kubali sasa hivi uniombee. Sina jeuri ya kukatalia. Yohana Mbatizaji, Yesu akamwambia Yohana Mbatizaji, kubali hivi sasa, sio kesho au baadaye. Nitaenda kumwabudu Mungu baadaye. Baadaye ndio ataenda. Baadaye baadaye kisha karibia baba anakaribia madhabahuni, kishasikiliza tu wanaimba kusifu au kuabudu, amkaribisha baba, baadaye baadaye ndio nakuja. Ipo siku mtu anasubiria kumbe ni kuimba na kusifu na kuabudu mpaka ibada inaisha. Inafika, Bwana wewe nani nyumbani? Amesinzia huko huko. Mbona simsikii baba? Acha kukalili maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kilichotokea, Yesu akamwambia fanya sasa hivi, sio nikwaze.
Kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Kwa kuwa ndivyo inavyotupasa kuitimiza haki yote.
Basi akamkubali.
Basi Yohana Mbatizaji akamkubali Yesu kumbatiza.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kuthibitishwa, kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini.
akatoka kutoka majini. Maanake alizamishwa kwenye maji ya utakaso. Wakati anainuka,
Na tazama, mbingu zikamfunukia,
na tazama, yule alivyobatizwa tu, mbingu zikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Alivyotiwa maji tu, mbingu zikatii, zikamkubali. Sema Bwana na mimi mbingu zinikubali. Nyosha mkono wako juu, mwambie Bwana na mimi mbingu zinikubali. Mwambie Bwana na mimi mbingu zinikubali. Kama Kristo Yesu mbingu zilimkubali, na mimi leo hii mbingu zikanikubali. Mbingu zikanikubali kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema amen.
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua
Akaona Roho wa Mungu akishuka kama ua,
akija juu yake.
akija juu ya Yesu.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema,
Na tazama, sauti ndiyo imekuja kuhitimisha ile jambo. Achana na yule malaika kiwiliwili, yule ndege aliyekuja kutua. Yule alikuja ni kama ishara ya Roho Mtakatifu, lakini achana na Roho Mtakatifu, kuna sauti ya baragumu imetoka juu mbinguni ikaanza kunena. Na wewe hujanielewa, yuko malaika wa saba ambaye nabii shujaa ya Bwana amepewa lile baragumu la saba ili nilipulize jioni ya leo, ili nilipulize mchana wa leo, nikuthibitishe kwenye ndoa yako, nithibitishe kwenye huduma yako, nithibitishe kwenye afya yako. Achana na ua. Kauli ya kwanza, mbingu zikafunguka. Mbingu zikafunguka. Unaposikia mbingu, acha kuwaza kule. Utukufu ukafunguka. Manake utukufu umemkubali. Baada ya utukufu kumkubali, sauti haiwezi kuja kwako kama utukufu haujakufungukia. Usisubiri kubarikiwa na kati bado sauti, bado wingu la Roho Mtakatifu halijafunguka. Unajua kwa nini? Lazima uelewe Mungu ana kanuni. Hii tumeambiwa ni kanuni ya kiroho. Alivyothibitishwa kutiwa maji tu, baada ya kunyanyuka, huu akashuka, kaja kukalia pale. Bwana Yesu asifiwe. Alivyotua pale, wingu imesema ikafunguka. Baada ya kufunguka wingu, sauti ikatoka kutoka juu. Unaposikia juu ni wapi? Achana na kule. Hey. Theolojia isikuue. Achana na juu kule. Sauti kutoka juu, manake sauti kutoka kwa nabii aliyepewa mamlaka kuthibitishwa juu ya maisha yako. Ndio maana imeandikwa, lolote tutakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Tutakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Tutakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Leo nimepewa mamlaka ya kufunga magonjwa, kufunga umasikini, kufunga ufukara, kufunga wachawi, kufunga ushirikina. Sema tunafunga. Na tumepewa mamlaka ya kufungua baraka, pokea. Tumepewa mamlaka ya kufungua uzima, pokea. Tumepewa mamlaka ya kufungua kibali, pokea. Sema napokea katika jina la Yesu.
Sauti kutoka mbinguni ikisema,
Sauti kutoka kwenye kiti cha enzi ikisema,
huyu ni mwanangu.
huyu ndiye mwanangu. Anathibitishwa. Hapo ndiyo kuthibitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uelewe, kule kachukuliwa, katakaswa. Uthibitisho wa utakaso umekuja kwa Roho Mtakatifu kwa njia ya ua. Baada ya Roho Mtakatifu ilivyokuwa hapo, mbingu ikafunuka ikamkubali kwamba Roho Mtakatifu amethibitisha huyu ndiye mhusika. Mbingu ikakubali, ikafunguka. Baada ya mbingu kufunguka, sauti ndiyo ikashuka kutoka mbinguni, na ile sauti ikanena kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na ile sauti imetokea watu wengine wakisubiria kubatizwa. Yesu yupo kwenye maji na wengine wanasubiri kubatizwa. Wengine ni maaskari wako pembeni wanasubiri kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanashangaa Yesu anabatizwaje? Wewe mama yako miaka 30 Yesu alistruggle vipi? Kawindwa mara ngapi na maadui? Vya kutosha. Nishawaambia Yesu kashakuja Afrika, kashazurura, anapajua vizuri huku. Kaishi Misri, kaishi Ethiopia, anapajua vizuri. Sema vizuri, sema amina. Ndio maana anaijua hata miungu na kuwekwa huru watu watambue. Lakini huku ndipo ukweli ukajulikana. Hata wale waliomzunguka walikuwa hawamuelewi vizuri, lakini huku ndipo alikuja kumjua kama sauti ilinena. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kusoma Mathayo sura 17 mstari wa kwanza.
Yes.
Na baada ya siku sita,
Na baada ya siku sita
Yesu akatwaa Petro
Yesu akamtoa Petro na Yakobo na ndugu yake Yohana,
na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani.
akawachukua watu watatu, sio wengi. Kuthibitikwa kwako sio watu kila mtu ajue, wanatakiwa waje kuona matokeo. Acha kelele. Uchumba umetokea, acha kupiga kelele tantarira nyingi. Uchumba bado hata watu hawajakuja kuleta mali, tayari ushakimbia, ushasonesha sare ya kuangu uchumba. Umerogwa wewe. Sema amina. Watu wana macho, wakikutazama washaua uchumba, wameugeuza. Fanya hivi tu, ushabadilika uchumba, unakuwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Baada ya siku sita Yesu akambeba Petro, Yohana pamoja na Yakobo nduguye, Sema amina. Usitake kila mtu ajue wapi unapoelekea. Unaenda kijijini kwenu unatoa taarifa umerogwa wewe. Watu wanatakiwa umefanya surprise pale na ndinga. Alafu nafika kwenu ndinga haitulii, inatokota tu mafuta tiki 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 tiki. Au zimi. Au sio Mr. Chaula? Tunaenda Sumbawanga, gari imetiki pale, nafika kwa bi mkubwa inaunguruma tu. Vogi. Tiki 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 tiki, mafuta yanachemka. Mizimu ya kwenu itakuogopa. Yaani kuna wakati mwingine mizimu anatakiwa uipige mikwala tu. Wachawi wapige mikwala, achana maombi, mikwala tu. Nani anakuambia gari linalogwa? Gari la mtu mwenye neema ya Mungu alilogwagi. Sema amina. Pe Yesu makofi na vigelegele. Akawachukua watu watatu wanafunzi wake, wengine wote kawaacha. Akawachukua wangapi? Watatu. Akapanda nao faragani, mlima ulio juu sana. Maana alienda kwenye maombi mazito. Anajua kwenye haya maombi kuna watu wanatakiwa wafunuliwe, wajue siri ya kimungu. Hujanielewa? Kuna watu leo mnatakiwa mfunuliwe, mjue siri za kimungu zinavyotembea kwenye maisha yenu. Katika ibada ya leo unatakiwa Bwana akufunulie siri za mbinguni, uone watesi wako katika jina la Yesu.
Akageuka sura yake mbele yao.
Alipopanda kule mlimani akageuka sura yake, yaani sura yake ikageuka mbele yao. Sio kujificha. Unajificha, unabarikiwa, unajificha. Ukiokoka mtu ndo anatakiwa ajue power yako. Mimi napenda ligi na wachawi sana. Tufinyane finyane kidogo. Sema amina. Tufinyane finyane kidogo. Sema amina. Wewe unafanya hata yani mtumishi unaomba hata ukutane na wachawi. Piringi piringi za nini? Si unataka ukutane naye barabarani. Mnafikana dukani pamoja, yuko pale. Unanunua kitu naye ananunua, ukimwangalia unampiga doli ta. Anaacha hata cha kununua. Anamwambia mwenye duka nitakuja baadaye. Nitakuja baadaye. Mwambie mwenye duka sio kila unayemuuzia ni ufahamu. Yule amekimbia hapa. Na kanyaga katika jina la Yesu. Sema amina. Mimi sikufichi. Leo mimi nitaachilia hiyo nguvu ikamekwa mtu mmoja. Maana kila unapotembea wale waliochukua kioo kumulika maisha yako wasikuone wewe, kinapasuka leo hapa hapa madhabahuni katika jina la Yesu. Aliyekuwa tayari aseme niko tayari. Barikiwe sana binti yangu. Sema niko tayari. Sema niko tayari. Sema niko tayari.
Uso wake ukang'aa kama jua,
Uso wake ukang'aa kama jua. Toka walipokuwepo na Yesu hawakujua hayo yote. Lakini Yesu alisema nijidhihirishe kwa ajili ya hawa watu watatu tu, Yakobo, Yohana pamoja na Petro. Sema amina. Na wale kwenye Biblia wameandikwa sana. Kwa nini waliandikwa sana? Na walijua siri. Na waliambiwa hii siri msizungumze. Yaani mpaka mimi nitakapotwaliwa na Mungu. Msifanyaje? Msitoe siri. Haya yote mlioyaona, msitoe siri. Na wewe upako utakaopeta, wachawi wa kwenu wanaokuloga ukiwaona, usitoe siri, siri nimemwona nani? Wewe mkanyage ulimwengu wa roho pale pale. Kamata nyonga kabisa katika jina la Yesu. Binti yangu Princess anakuambia, baba, leo kuna kabibi kalijisogeza. Umekafanyaje? Na mnamdedesa umekafanyaje? Acha nikapige makofi. Acha nikapige makofi. Na nilikuwa nasubiri dada awahi kufungua mlango nitoke nje ili nikamwangalie kama yuko sawa. Nikasema hapo ni vizuri, sema amina. Leo hadi watoto zako wanapokea upako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mchawi wa mtaa wenu hatakutazama kwa mara nyingine, akikutazama na kuogopa katika jina la Yesu. Pokea. Mwambie jirani yako, huu ni mwaka wa kuthibitishwa. Leo ni siku ya kuthibitishwa. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Endelea binti yangu.
mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
Mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
Na tazama,
Mzee mkubwa, tukupe msaada wote, anasema subiri, tuwafundishe vijana hawa imani. Unajua pale kitu gani kimefundishwa? Mmefundishwa nini? Wamefundishwa imani nzito, kubeba ujasiri, kuona kitu ambacho hujawahi ona. Wengine wanaweza kuwa hata kina Elia hawajawaona, wamewasoma kwenye Biblia, kwenye Torati huko, kwenye Agano la Kale, lakini wamekuja kuwaona live. Wanawaona, sio wamefumba macho walilala, hapana. Wanamtazama Yesu huyu, Elia huyu hapa, Musa huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kaburi la Musa unajua lilipo? Watafiti wamelitafuta, wamefanyaje? Wamelikosa mpaka leo. Elia alifanyaje? Kwamba tambua watakatifu wako mbinguni wanasubiri kuachilia baraka. Wanasubiri mcelebrate pamoja. Sema amina. Wale kina Petro walikuwa wanafundishwa imani nzito. Walikuwa wanapewa spirit ya kuhimili mizizi. Ndio maana hawakwenda wote. Wakienda wote wengine ni wambea. Wakiwa wangeenda na yule Iskarioti singetoa siri zote. Angesema wewe tumeenda kule tumekuta Elia na Musa anaongea na Yesu. Huyo mwacheni jamani. Lakini kwa sababu litimie, kuna watu wengine hawataki kujua siri zako. Sema amina. Kuna watu wengine hawataki kujua una watoto wangapi. Kuna watu wengine hawataki kujua na miaka yako. Sema amina. Ndio maana mimi miaka yangu hakuna anayejua. Mwingine anataka kuroga anaanza kufuatilia kwenye mtandao, ana miaka mingapi? Hey, upate miaka yangu kamili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa natazama,
Na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu
sauti ikatoka katika lile wingu ikasema tena, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa na yeye.
ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Sasa hivi Mungu amethibitisha, msikieni yeye. Haleluya! Na wewe Bwana amekupendeza, kinywa chako kitaongelewa juu ya mataifa na watu watakusikiliza wewe katika jina la Yesu. Kwenye uchumi utasikilizwa wewe, kwenye biashara utasikilizwa wewe, ofisini kwako utasikilizwa wewe, watoto wako watakusikiliza wewe, familia yako itakusikiliza wewe. Pokea. Yesu wakati ametoka katika maji, wingu likafunguka tu, Roho akashuka kama ua, lakini sauti ikatoka kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Sema amen. Lakini hapa wakati yuko faragani, yuko na watumishi wake watatu, akapanda nao wapi? Mlimani, kwenye maombi. Wakati yupo kule, wanamwona Yesu anazungumza na Musa na Elia. Biblia imeandika tena yale yale, lakini wingu halijafunguka tu, wingu jeupe likashuka kutoka mbinguni likawafunika wote, na katikati ya lile wingu ikatoka sauti. Umekuja hapa, lazima Bwana akuwekee wingu likuzunguke. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Musa wakati anatembea anaonyesha Mungu alitengeneza wingu la moto lilikuwa linamuongoza mbele, linamwambia hii ndio njia, akaongoza. Jumapili ya kwanza ya mwaka 2026, Bwana asikuache peke yako, bali akupe wingu utakaloongozana nalo kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Akupe wingu utakaloongozana nalo kwa ajili ya watoto wako. Akupe wingu utakaoongozana nalo kwa ajili ya kizazi chako. Pokea hiyo neema. Pale nilitembea nikielemewa dhambi, Msaada wako, anahitaji uzima wako, anahitaji umtetee, ukamguse, ukasimame pamoja na yeye. Anahitaji uthibitisho kwenye maisha yake. Baba, onekana, ukathibitishe heri, ukathibitishe uzima, ukathibitishe uponyaji katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.